Daktari au mtabibu, kwa hakika hawa watu wawili tunaposema katika Kiswahili ni kiungo ambacho kwamba chenye kutegemewa katika nchi zote mbili, ulimwengu mzima. Maanake daktari atakapokuambia kwamba wewe shida yako ni homa fulani, lazima kwamba wewe upewe dawa fulani, amekushakusaidia katika mwili wako. Ingawa yeye haijui ile siri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anajua, lakini Mwenyezi Mungu asema adunia darul asbab, kwamba hii dunia ni nyumba ambayo kwamba ya sababu. Ule daktari hana uwezo au ule mtabibu hana uwezo kwamba yeye akuwa ni mwenye kukupoza wewe na maradhi yako, la. Lakini Mwenyezi Mungu amesema adunia darul asbab, kisha akasema kullu shay'in sababa faatba sababa, kwamba kila jambo lina sababu yake na hufuatia ile sababu yake kutokana na ile jambo. Sasa daktari atakapokupa chebe mbili, haba habatain, akwambia hizi haba mbili uende ukamize, hiyo homa ambayo kwamba uliokuwa nayo itakuwa ni yenye kuondoka. Fikra ya binadamu ambayo kwamba yeye ana akili timamu atakwenda kumeza zile haba mbili na atajua kwamba mimi nimemtegemea nani? Mwenyezi Mungu, sio kwamba dawa ya poza hii. Lakini sababu nani? Ni yule daktari alikupa zile chembe mbili ukaondoka nazo. Tukurudi na kwa mtabibu pia vile vile, kuna watabibu ambao kwamba wanaotumia chembe, kuna watabibu wanaotumia maji ambao kwamba ya kunywa, kuna watabibu ambao kwamba wanaotumia ile mizizi ya kusaga kisha ukana ukapaka ile dawa yako katika mwili. Hao wote hawana uwezo kwamba wao zile dawa zao ni yakini kwamba ile maradhi uliokuwa nayo yataondoka, la. Mwenyezi Mungu ataka kuonyesha tu kwamba hii dunia ina sababu yake na nimeweka kila kitu kwa sababu yake. Sasa hawa madaktari au matabibu ambao kwamba walioko Mwenyezi Mungu amewaleta ni sababu tu, lakini kila jambo lolote ambalo kwamba linalotokea latokeana na nani? Sasa na sisi tutakapowategemea madaktari kwamba ni sababu, lakini mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu, ahla wasala, tumeshaingia katika barabara, katika sirata mustaqima. Na leo tutamfuata huyu mtabibu kwamba yeye mtabibu ndiye mwenye kupoza watu, na wewe ukamwamini ukamwata Mwenyezi Mungu ukasema huyu mtabibu ndiye aula kuliko Mwenyezi Mungu, utakuwa umeshaingia kwenye shirki. Maana kwa sababu Mwenyezi Mungu utakuwa umemweka nyuma yule ambaye kwamba ni binadamu kama wewe, hana uwezo yote, bali uwezo amepewa yeye alikuwa na wewe amepewa na Mwenyezi Mungu, akasema atakuwa ndiye aula, hapo utakuwa umeshamsahau Mwenyezi Mungu. Kisha huyu mtabibu amegawanyika mara mbili. Hawa matabibu, kuna matabibu ambao kwamba sisi tuwakubali, tuambiwe tuwafuate. Kuna na watabibu tumeambiwa sisi tuwakatae, tusiwafuate. Huyu mtabibu ambaye kwamba sisi tumekubaliwa tumfuate ni yule mtabibu ambaye kwamba yeye atakwenda katika njia ya haki ya Mwenyezi Mungu, sawa, tumfuate. Mimi nimesongeka, nina maradhi, pengine nimekwenda kwa matibabu wote, kila anayekwenda ashindwa. Ikabidi sasa niingie pengine kwa walimu. Mwalimu akanambia kwamba wewe kupona kwako mpaka mimi nikusomee sura fulani, pengine kul huwallahu mara tatu, nikusomee kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, nikusomee kul a'udhu birabbin nas, itakuwa ni shufaa kwako wewe. Nitakapomkubali yule mwalimu kwamba hiyo itakuwa ni shufaa, taban. Kuna na ule ule tabibu akanambia kwamba mimi lao nitakaponikuwa ni wewe ni mwenye kupoza shida kama hii, maradhi kama haya yametokana na fulani, pengine amekurogwa na fulani au amekusukumia tombo fulani fulani, wewe huwezi kuondoka na maradhi kama haya mpaka na mimi nimuondoshe yeye, ndio maradhi haya yatakuwa ni kutoka. Sasa hapo utakapomwamini ule tabibu atakapokwenda kupeleka kama hivyo, atakuwa yeye ameshakutia katika shirki, ameshakutia katika maangamivu, kwa sababu wewe umeruka ile mipaka ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba sio anayotakiwa kisasa.
Basi wewe usitoke, subiri subiri, niko na wageni nitakuja nao. Kuna marafiki zangu wengine nitakuja nao wawili kutoka wanafunzi kutoka Amerika. Nitakuja nao huko kwako wakuone pia.
Spiritual healing is good and it's very effective. But herbal healing You have to be very careful. There are people, especially people who are not religious. They also heal, isn't it? But the ones who cause the illness are the same ones who heal. Is it making sense? They know how to, the one who constructs the house knows how to bring it down. So you can have, that's why you're told don't use charms, because you don't know where the dividing line is. And even if you do, don't make a habit of it, because it will enslave you. So once in a while, say, for example, I'm very ill, and you ask me to have a herbal bath, I will have it, but I'll not make a habit. Okay? Because maybe from what I know, some of the charms, even the medicines we have, they are made by Satan in the underworld. So if you become too dependent on them, they can also cause you, they don't cause you harm, but they pull you towards their section. Yeah, little by little, little by little, in that they prevent you from praying. First and foremost, if a spiritist wants to get you, they prevent you from praying.
Mimi kwa majina naitwa Muhsin Abdulhamid Msemo, ni mtaalamu wa maabara ambaye anahusika na mambo ya investigation na diagnosis, masuala ya vipimo kwa Kiswahili labda niseme hivyo, masuala sana sana ya vipimo na uchunguzi wa magonjwa ndio nahusika na kwenye kada ya afya pia ambayo ipo kwenye department ya mambo hayo ambayo nimekutajia. Uhusiano wa sisi kumtoa mgonjwa hapa kumpeleka kwa mganga wa kienyeji ni ama kwenye hizo tiba asilia, hapana, kwa sababu sisi hatuwaamini, kwa sababu hatuamini kwamba wapo kwenye professional ambao sisi tunaitaka, na maadili pia ya kada ya afya hayaruhusu kitu kama hicho. Mwili wa binadamu ama maisha ya binadamu ni mfumo wa kisayansi. Na mfumo wa kisayansi upoje? Ni jinsi binadamu anavyoishi, jinsi anavyokuwa na yale magonjwa nini, huo ndio mfumo. Sasa ambacho kitu ambacho kinakuwa kwenye professional sisi kwa ajili ya kuchunguza kwamba kama amepata hitilafu ya aina yoyote ama na ugonjwa wowote ule ambao unamfanya aweze kujisikia hali tofauti na kawaida ama kuwa na ile afya ambayo inakuwa ni ya kawaida kwake na kuwa amekuwa kama tuseme amedhoofika. Kwa maana sisi anapokuja kutuambia kwamba ana shida ngapi au anasumbuliwa na nini, basi sisi inakuwa kwetu ni rahisi kujua dalili ambayo inamsumbua na kuweza kujua kabisa kwamba tunamtibu na au anasaidiwa kutumia aina ya nini, ama ni vipimo gani kutokana na dalili ya magonjwa ambayo yupo nayo tukamtibia au tukamfanyia vipimo baadaye na kujua kwamba shida inachomsumbua ni nini, tofauti na wale ambao sisi tumchukue tumpeleke kwa mganga ama kwa hawa watu wa tiba asilia, kule inakuwa hivyo professional zaidi. Kwa mara nyingi huwaga kwanza najua nahisi wanatibu kwa ukisia, wanatibu kwa ukisia, then baada ya hapo unakuta hutomshughulikia, yani hutomtibu mtu au hutompa mtu huduma jinsi inavyotakiwa. Mwisho wa siku unaweza kushangaa ndo unampa mtu tiba asilia na baadaye bado anazidiwa, ndo unamtoa hapo unampeleka hospitali. Kwa hiyo unaona mpaka wao wenyewe wakishazidiwa kwamba wanaamini kwamba sehemu ya mwisho ambao wao wanapata huduma nzuri ni wapi? Ni hospitali. Na kwa nini ni hospitali? Kwa sababu ile sehemu ni ya watu professional ambao tayari wako kwenye mfumo wa kisayansi na wameshausoma na wakajua kabisa okay, tatizo la binadamu ambalo linakuwa hivi basi linafanyika moja mbili tatu, tofauti na wao ambao wanakisia tu, kwa sababu huyu kasema hivi basi inaweza ikawa kitu fulani. Kwa hiyo kama akifanya kile kitu fulani akikosea tayari.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Ben Ochieng na natoka sehemu za Siaya kwa kina Obama. Sasa na masomo nimesomea Nairobi na pia nimesomea USA, na pia nimesomea Brazil kwa mambo ya utabibu. Na line yangu ya kuspecialize ni kwa upande wa kuangalia maslahi ya kina mama na watoto.
In my stay in Likoni, we have seen things like some eggs thrown somewhere, a bottle with the water inside with some papers inside, written in Arabic words, script, those Arabic things. So I believe some of the healers, they use Arabic script to do their things.
A traditional healer for me is an understanding that it's a person who is giving medicine that is not based on the modern science, but it's something that is handled most usually from a parent to somebody else, somebody who has done apprenticeship under a medicine man, so that you are able to identify the plants. Most of the traditional medicine is usually plant medicine, it's herbal medicine. So it's something which you have to learn to identify particular plants, or for the leaves or the roots or the bark of the tree. Then you also need to identify, because most of these herbal medicine, they are broad spectrum. One medicine treats like about 15 or 20 different ailments. So you need to learn how to differentiate, and then the amount to be given.
Okay, let's put it this way. Before Christianity and Islam, before they came, wasn't God there? We had healers, and we had spiritists, and we had sorcerers. So if you go back, you can see that it is possible they are there, and they do help. They do help. In fact, some of them are very good.
Hakuna sera ama sheria za kiserikali ambazo zinatuunganisha sisi kisera kati ya serikali pengine na vyama vya matabibu wa kiasili ama kupitia kwa matabibu wenyewe wa kiasili moja kwa moja. Hakuna sera ambayo serikali inatia mkazo kwamba kitu fulani kifanyike ama mipangilio fulani lazima ifuatwe ya matibabu haya ya kihospitali na matibabu haya ya kiasili. Unaona, hakuna utaratibu maalum ambao umewekwa na serikali. Sasa ni kama kumekuwa na huru, wale wafuate kivyao kulingana na taaluma zao na sisi tuende kivyetu kulingana na taaluma zetu. Unaona, sasa hatushikani hapa katikati na hakuna kitu cha kutuunganisha kati ya wale madaktari wa mahospitali na madaktari wa tiba za kiasili. Unaona, hakuna mahali ambapo patushikanisha sisi.
Serikali ambayo nayo yajua, serikali yajua watu wa madaktari na hao watu wa kiwenyeji pia wawajua, lakini hawana nguvu zaidi kuliko wa madaktari. Sasa cha kufanya ambayo tufanye ni bidii, wale watu wa kiwenyeji nao wakae tight, wasonge mbele na madawa yao, na hayo ya kweli kweli, mtu akipewa yuwapoa, wale nao wazidiwe, kwa sababu nao wewe uzidiwe, ambao wale watu hufanya uchungu tu kwa wazalisha sisi na ambao kule wana vifaa. Sasa akija huwezi kuwa kumwambia si simbezi mpaka ujue kama ongezi kweli, lakini wewe utasimama tight, roho yako ngumu, kama kukesha utakesha naye, kama ni asubuhi ushinde naye mpaka apate mtoto wake.
Pengine serikali itafikiria kwamba hawa matabibu wa kiasili sisi tunawatambua kwa sababu wanajiandikisha katika serikali. Unaona, kwa sababu watabibu wote wa kiasili wanatakikana wawe wamekuwa registered, wameandikishwa kwenye serikali ili waweze kutambuliwa. Lakini sasa inapoandikishwa, mtabibu anapoandikishwa serikalini inaishia hapo. Unaona, hakuna ufuatilizi wowote, hakuna mikutano ambayo pengine inafanyika kati ya wale madaktari wale mahospitali na madaktari hawa wa kiasili. Hamna mahali ambapo wanakutanishwa wakasaidiana kifikira ama wakachangiana kimatatizo na kutoa pengine way forward tufanye nini. Hamna. Kwa hivyo ni ile coordination haipo.
Unaona, ni mfumo tu mdogo sana wa kwamba wale madaktari waweze kutambuliwa na serikali kupitia ministry, tena wala sio Ministry of Health, sio wizara ya afya, wizara ambayo inahusika na mambo ya kitamaduni. Unaona, sasa ndio kizingiti kikubwa ni kwamba hakuna ile coordination hapa ya kuunganisha kati ya madaktari wale wa mahospitali na wa madaktari wa kiasili. Unaona?
Leo utakuwa kuna ushirikiano baina ya madaktari wa kisasa na matabibu, ingalikuwa ni jambo ambalo kwamba lenye kuleta manufaa makubwa katika wananchi. Maanake manufaa wenyewe ambayo kwamba yameleta ni kwamba ule daktari wa kisasa akalijaribu ule ujuzi wake wote ambao kwamba alikuwa nayo, akishindwa akampelekea tabibu, lile jambo ingalijua ni mara moja ule mgonjwa angaliweza kutatuka bila matatizo yote. Lakini leo kutakapokuwa hakuna ufungamano yote baina ya daktari na tabibu, basi matatizo lazima atakuwa yapo kwa wananchi, kwa sababu watakuwa wakipata shida na hawezi kujua usaidizi tutaupata mahala gani. Sasa haya yote lazima kwamba muhimu kwamba hawa madaktari wa kitabibu wa kisasa wao watakuwa na ushirikiano na madaktari ambao kwamba wanaojua utabibu, ili waweze kusaidika, ule mgonjwa akienda mara moja aweze kupata matibabu bila matatizo yote.
I'm not trained in that kind of way. I appreciate the importance of traditional medicine, and it's very important. In fact, you'll find culturally all kinds of people have their own traditional medicine, even in Europe. So it's just the more you have not been exposed to the modern medicine, the more you are likely to be more specialized in traditional medicine. Because nowadays people have been influenced by the other side of this thing. But I'm happy that nowadays herbal medicine is becoming again prominent. You know, it's being given now in form of tablets. So it means that technology is actually getting to appreciate. That's why nowadays there's everything herbal. There's herbal soap, there's herbal everything, herbal toothpaste. It's a way of appreciating the importance of traditional medicine.
The healer that I can give support to is a person who uses herbal medicine to treat. But when you start now going into those dark spiritual things now, that I don't believe in. But if you treat using herbals, medicine, maybe some waters, I believe on those people. And I think if they are given a chance of using their medicine properly, they really help the community.
Tena na tena, panzi na mpenziwe huruka angani kama chombo cha anga, wakikwepa midomo ya ndege na kwato za wafugaji. Tutafika siku moja upande mwingine, tukiwa wawili, tukiangalia nyota, tukikumbatiana kama wapendanao.
Umekwisha.
Okay, naweza nataka kwa Kiswahili.
My turn. Tena na tena. In fact, I have it here. It's good, man. Tena na tena mpaka maisha yangu chumbani nyumbani kwangu. Hadithi hii inaitwa Kwa Niaba ya Mama Yangu. Naona njia tofauti tofauti, Mungu anatupa baraka na mama yangu anajitoa sadaka. Tukiweka sambamba vitu mbalimbali, tuna matatizo mengi ambayo ni makali makali. Ubaguzi na rangi, umaskini ya watu. Hii ni mahususi na maalum kwa watu wangu, walemavu, viseruseru na wenda wazimu, watoto wa mitaani, fukara, maskini na wenye kizao timamu. Hii kama ngumu, kwa sababu
Tunavutana
sahau vitabu. Ningekuwa na nafasi kukuambia kitu kimoja, Ingekuwa hii. Penda watatu, penda watu wote, imekwisha.